Moyo wa kutenda haki, na tunafikiria kesho ndugu zetu watapewa dhamana. Kwa hiyo leo tumekutana dharura hapa, sio kamati kuu yote, ni baadhi ya kamati kuu. Lissu, Mheshimiwa mbunge hapa ni mjumbe wa kamati kuu, Mheshimiwa Frederick Sumaye mjumbe wa kamati kuu, Mheshimiwa Profesa Mwesiga mjumbe wa kamati kuu, ndugu yangu pale mjumbe wa kamati kuu, wote hapa wajumbe wa kamati kuu. Tumeitana kwa dharura kwa sababu tukio hili kubwa, sidhani katika Afrika imeshawahi kutokea kitu kama hiki, sikumbuki, ukiachia ile iliyotokea 1999. Kwa hiyo tumeazimia hapa sisi ambao tumekutana hapa kwamba kesho tutakutana tena sisi hapa kutafakari hali hii, na baadaye kamati kuu, wabunge na madiwani watakutana kujadili mustakabali wa demokrasia nchini na kutoa maelekezo kwa wanachama wake nini cha kufanya. Kwa hiyo tunatoa mwito kwa wanachama wetu wote na wadau wa demokrasia kama vile viongozi wa kidini ambao wamefanya mpaka sasa kushiriki kikamilifu katika mapambano ya kudai demokrasia na ustawi kwa wananchi wote nchini. Pia tunatoa mwito kwa taasisi za kimataifa kuunga mkono juhudi za kufanikisha azma hii. Kwa wale wote ambao wanaangalia channel kama Al Jazeera, channel kama BBC World, nchi hizi ambazo leo ziko katika mstari wa demokrasia na asasi zake wanaweka msukumo kuhakikisha kwamba demokrasia inatawala duniani. Kwa hiyo tunaomba taasisi hizi na nchi hizi ziweze kusaidia kuhakikisha kwamba tunapata demokrasia ya kweli na ustawi katika nchi hii. Hiyo kesi ya kwanza. Pili, kuna msiba wa mzee Kimesera. Hii ni tanzia ambayo nafikiri nyinyi imesha kuisikia. Mzee Kimesera na wenzake wakina mzee Mtei na marehemu Ndesa Pesa na wengine wengi ambao wamekwenda mbele ya haki walianzisha chama hiki cha Demokrasia na Maendeleo ambacho leo tunajivunia mwaka 1992. Kwa bahati mbaya Mwenyezi Mungu amemuita tarehe 25 Machi 2018. Waislamu tunasema kullu nafsi dhaikatul maut, yani kila nafsi itaomba, ataonja kifo, na kwamba inna Allaha ma'asabirin, na kwamba sote njia moja, sote ni waja wa Mungu na kwake tutarejea. Kwa hiyo mzee wetu amefariki, atazikwa kesho makaburi ya Kinondoni, lakini shughuli za mazishi zitaanza saa 4 asubuhi nyumbani kwake pale Ada Estate. Kwa hiyo tunaomba wanachama wote na wadau wa demokrasia kushiriki katika msiba huu mkubwa. Kule Moshi kulifanyika maziko ya karne. Niliandika mimi makala katika magazeti mengi kwamba buriani mzee Ndesa Pesa. Nilielezea namna ambavyo mzee Ndesa Pesa alizikwa. Ilikuwa ni kama nusu sherehe kumuenzi mtu ambaye alitoa mchango mkubwa sana wa kuleta demokrasia nchini. Mzee Kimesera ametimiza wajibu wake wa kupigania demokrasia. Sasa imebaki kwetu kutimiza wajibu huo. Tunamtakia mzee wetu mapumziko mema. Baada ya kusema haya, namuomba ndugu yangu na sisi kwa vyovyote vile, ikiwa Mheshimiwa Mbowe na wenzake wanaachiwa kwa dhamana, hawaachiwi kwa dhamana, tutakutana tena, tutafanya na mkutano mkuu wa taifa, sio kukutana tu wabunge. Hili ni swala nyeti sana, tumelizungumzia mara nyingi sana, mara nyingi tumelalamika Simu nyingi tu. Kwa hiyo tutakutana. Umeitiwa Mheshimiwa Mbowe na wenzake wakaitiwa, tutakutana na tena na mkutano mkuu utafanyika wa taifa. Asante.